Akizungumza na ZBC katika tukio hilo, meneja biashara wa ZECO ndugu Thabit Salum Hamisi amesema wamefikia uamuzi huo kufuatia mfanyabiashara huyo kukiuka sheria za shirika la umeme Zanzibar ZECO pamoja na kuikosesha serikali mapato. Amesema shirika halitomvumilia mtu yoyote anayefanya vitendo kama hivyo, kwani vinachangia kuhujumu uchumi wa taifa.
Shirika la umeme limejiwekea utaratibu maalumu wa kuwatembelea wateja kwa ajili ya kufanya ukaguzi, na lengo la ukaguzi huo ni kutafuta wale ambao wanalihujumu shirika la umeme kwa kuiba umeme. Kwa hivyo katika utekelezaji wa hilo, leo tumefika katika hii shehia ya Mwembe Makumbi na kubaini kwamba kuna mtumiaji hapa ambaye anatumia umeme kinyume na utaratibu ambao umewekwa na shirika la umeme. Mteja huyu ni mteja halali, ana mita yake, lakini ameamua kuiwacha mita na kuconnect baadhi ya vifaa vyake moja kwa moja bila kupita katika mita.
Mfanyabiashara huyo anaaminika kuwa amekodi katika nyumba hiyo ambapo alitumia njia maalum ya matumizi ya umeme ambayo huduma yake ilikuwa haipitii katika mita na hivyo kutumia vifaa vingi vya umeme bila ya kulipia huduma hiyo. Taarifa kutoka ZECO linaelezea kuwa kumekuwa na matukio mengi ya aina hiyo katika mitaa tofauti, hali inayosababisha kulitia shirika hilo hasara. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.